Niwapongeze kwa kuitikia wito wa kuja kusikiliza maelekezo ya serikali ili muweze kuwekea utaratibu mzuri, waache kuwadhulumu. Mimi nimekuja hapa Homboza, ndio sehemu nimefanya mikutano zaidi ya 15. Wananchi mnaibiwa sana, mnatapeliwa, mnatapeliwa kila siku. Kiwanja kimoja muone kama yule dada pale kimeuzwa mara mbili, yule mwingine kapeleka kwenye kiwanja akasema kiwanja kina dharura. Sasa kiwanja kimekuwa gari hapo, kina dharura, hama nenda huko. Wakiona sehemu kuna uwazi tu wanauza, na baadhi ya watu wanawapotosha kwamba msiende kwenye mkutano wa DC. Hebu angalia mambo mazuri ambayo leo Mheshimiwa Rais amewaletea hapa, msingekuja mngeyapata. Mtu ambaye anawapendea maendeleo ni Mheshimiwa Rais. Yule ndio kiongozi wetu, ndio mzazi wa taifa na mlezi. Anapenda aone watu wake mnaishi kwa amani, lakini watu waliojawa tamaa, wivu na wizi mkubwa ndio wanawatapeli, hasa kina mama ambao mnauza mchicha, mnauza maharage, mnauza mihogo, mnauza karanga, unanunua kiwanja chako. Ukiona mwanamama amenunua kiwanja, huyo mama muheshimu, amepambana. Mimi pamoja na ukuu wangu wa wilaya, kununua kiwanja ni shida, sio kazi ndogo. Bado wewe unanunua kiwanja unadhulumiwa, na ndio maana serikali tukasema hatutokubali mtu aonewe. Ndio maana unaelewa watumishi wote, ofisi ya mkurugenzi wakuu wa idara, vyombo vya ulinzi na usalama, tuko hapa na niwashukuru kwa kupokea kwa mikono miwili maelekezo ya serikali. Ni faraja kubwa kuona kwamba mnaendelea kuheshimu na kuitii serikali yenu. Sisi tuko kuhakikisha kwamba mnaishi kwa amani, hamdhulumiwi, hamuonei, hamtapeliwi. Mtu ameuziwa kiwanja chake zaidi ya mara 18. Unatoa hela unasema ongeza kidogo tukupe hapa. Unatoa hela tena wanakuambia hiki hapa kina dharura. Unatoa hela unaondoka, yule mama kaja akakuta ukuta ametoa amelipa. Halafu watu wa hivyo hatuwezi kuwachekea, tutawakamata. Mtu yeyote ambaye anamuonea mwananchi na kumtapeli hatoacha salama. Sasa niwaombe kwamba nyie wote wenye viwanja, wote wenye viwanja, tutakutana hapa zoezi lenu siku ya Alhamisi saa 3. Sawa? Njoo na nyaraka yako Alhamisi. Tuache hizi siku mbili wachakate watu wa nyumba, si ndio? Mpaka Jumatano tunakuwa tumemaliza. Wakati wale wanaendelea kufanyia mchakato wa hati, na nyie tunaanza mchakato kwenye kiwanja chako. Usio na shida, hicho ni cha kwako, hakuna mtu atakayekunyang'anya. Na hata kama unadaiwa na dalali usilipe, ili mradi umeshaandika jina lako hapo, mwambie DC amesema sikulipi. Nitakulipaje wakati eneo la serikali unaniuzia? Anawatapeli. Na mwenyekiti, naomba niseme kwamba nilishatoa maelekezo, hakuna mtu kuuza tena eneo sasa hivi, ongoza eneo la serikali. Ukiuza sasa, ukinunua sasa hivi umeingia hasara. Sawa jamani?